Ayo TV na millardayo.com. Huu ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Alberto Chalamila katika mitaa mbalimbali na wilaya mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Alianzia Ilala kisha Kinondoni na leo usiku imekuwa ni zamu ya wilaya ya Ubungo, ambapo pamoja na mambo mengine mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambayo amezungukia, amefika na kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Girls, ambayo inapatikana ndani ya wilaya hii ya Ubungo, na amezungumza nao masuala mbalimbali.
Alichaguliwa Kigoma. Usiku wa saa 6 ikaingia message kwenye simu yangu. Mkuu wa mkoa, mimi naitwa fulani, nimechaguliwa Kigoma, baba hana uwezo, sina namna kwenda shule, naomba msaada. Message aliyotuma nikamrushia msaidizi wangu na nikamrushia na namba, hebu asubuhi mpigie huyo mtu. Baadaye nikaona nawiwa saa 6 ile na nikapiga simu, kakaitikia kabinti, nani amekupa namba? Anasema baada ya kuona ndoto yangu inakwenda kuzikwa, nikaanza kufight kutafuta namba mkuu wa mkoa. Baadaye nikaamua kuchukua jukumu la kumhamisha kutoka Kigoma, nikampa na hela ya kuanzia shule. Nilikupa shilingi ngapi? Laki ngapi? Mimi mkuu wa mkoa na watoto kama hawa, huyu simjui hata jina simfahamu, na watoto kama hawa wako 104. Kwa hiyo huyu kwa initiatives zake alimpata mkuu wa mkoa. Baba yake akamuuliza, umefanyaje kumpata mkuu wa mkoa? Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na mkuu wa shule nafahamu inawezekana hata mahitaji ya kawaida yakamshinda. Kwa hiyo kama na madeni na vitu vingine vyote, pesa yangu, pesa yake utaichukua kwangu. Haya, nenda. Kuna binti mwingine anaitwa Lina, Lina Mwagama yuko wapi? Lina Mwagama yuko wapi? Yuko CBN, yuko wapi? Dada au huyu mwanangu, mama yake anauza mafuta kwenye kituo kimojawapo cha mafuta pale Mbeya. Mimi kila wakati napoendesha gari na kwenda kuweka mafuta kwenye hicho kituo. Nikamuuliza baadaye siku moja katika kuongea, anasema mimi na watoto wangu, lakini kwa kweli sioni mbele wala sioni nyuma. Baadaye huyu mtoto akapangiwa huku Dar es Salaam. Mama yake mzazi akanipigia simu, akaniambia, mkuu, mimi nimeferi kabisa kumleta mtoto shule, naomba kama utakuwa na chochote unipokelee huyo mtoto. Kwa mama yake mzazi akasema ameferi kabisa, lakini mtoto kafaulu. Ehe, labda waeleze watu hapa, mama yako alikuleta hapa kukuleta? Eh?
Alinileta.
Nauli na kila kitu alitoa wapi? Haya kaka. Mheshimiwa Dr. Rais Samia alipofuta ada ya kidato cha tano ambayo ilikuwa ni karibu 70,000, wapo watu waliobeza na kuona ilikuwa ni hela ya kawaida. Lakini leo watoto hawa ndio watajia, pamoja na kwamba ada ni bure, lakini wasingeshikwa mkono walikuwa hawawezi kufika mahali popote. Kwa hiyo wazazi wangu mlioko hapa, wakuu wa idara, mnaweza mkawa mna watoto wenu na mnawasomesha vizuri sana, na inawezekana watoto wenu wakawa wanakuja mashuleni wana pocket money. Jitahidini sana kuwafundisha, kuwaokoa wenzao ambao wana vipato vidogo vya kimaisha kule kwao.
Mkifanya namna hiyo itakuwa ni sadaka kubwa sana. Mimi nikiwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wala siendi mbali, nilikuwa nimepanga chumba A na chumba B alipanga mtoto wa luteni, mtu mwenye nyota zake huko jeshini. Mimi naondoka kurudi nyumbani nikiwa nimebeba begi kichwani kwa mguu, wenzangu wanakuja kuchukuliwa na gari. Siku moja nilipokuwa nimechacha kabisa naingia kwenye mitihani, nikamwambia yule kijana, jana niliona babako amekuja, niazime shilingi 5,000 ili nisaidie kwenye matumizi hapa. Yule kijana alinijibu kwamba baba yangu hana uwezo wa kulea maskini wengine. That statement ilikuwa ni nzito kweli. Lakini tulipoanza kusoma na tulipokuja kufanya mitihani, mtoto wa boss alipata division 4 ya point 32. Mimi mtoto wa mlalahoi niliweka A za masomo kadhaa hapo, nikachaguliwa kwenda kwenye mashule ya form 5 mazuri. Leo nikikutana nao wanaambia, mkuu, tusaidie chochote, na mimi natoa hela na wasaidia bila kumkumbusha statement ambayo ilinitia uchungu wa kuweza kusoma zaidi. Kwa ninyi watoto mlioko hapa Dar es Salaam Girls, mmebeba vision ya Mheshimiwa Rais, mmebeba vision ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Shule hii Dar es Salaam imejengwa kwa bilioni 5, na hivi ninavyoongea kuna shule nyingine inajengwa tena ya zaidi ya bilioni 29 inajengwa Kigamboni pale, ni shule nayo ya mkoa. It's a complex compound ya Mheshimiwa Rais, fedha anazozitoa yeye. Kwa hiyo someni kwa bidii sana, msichukulie wazazi wenu wakiwa na hela kama kipigio kwa wenzenu wengine. Chukulieni wazazi wakiwa na fedha kama sehemu na sadaka ya wewe kufanya kuibeba vision ili uweze kufika mbele zaidi. Mmenielewa watoto wazuri? Mmenielewa vizuri sana? Kwa hiyo hatutarajii kumuona mtu anaruka maukuta, sio anakwenda wapi. Acheni na kuhangaika na mambo hayo. This is not your time. Leo watoto wetu wa kiume wanashauriwa wawe mashoga. Maana yake kuna mpango mkakati wa kuua kizazi kazi cha Afrika. Itafika kipindi wanawake ndio watatamalaki kushika nafasi positions. Sasa nyinyi mabinti leo mkiharibikiwa, we are finished. Kwa nimeona nitoe message hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili watu wawe wanaelewa, hata wakuu wa idara wawe wanaelewa kwamba hata kama ni manyanyaso au ni vitu gani, viwe ni vile vyenye mipaka, kwa sababu the world, dunia huwa inabadilika at par, na itakapobadilika mnaanza kuoneana aibu. Dunia ilibadilika kwa Dr. Rais Samia, nyinyi ni mashahidi. Watu wakaanza shikamoo makamu, wamesahau kama amekuwa rais kwa sababu ya dharau, wakiamini wao watakuwa ndo hivyo hivyo. Lakini kesho Mungu akamwambia Rais Samia, utakuwa rais na nimekupa muda, umekusha wasoma wa Tanzania, umekusha soma mawaziri, umekusha wasoma wakuu wa mikoa, umewajua wenye arrogance, umewajua watu waliojiinua. Sasa simama hapa.
Muda si mwingi kila mmoja anasema shikamoo. Wameonana muda huo ni shikamoo tena, kumaanisha kwamba ni hypocrisy iliyojificha katika mioyo ya kudhani uko hivyo ulivyo until kumbe sio. Kwa hiyo leo wazazi wangu na ndugu zangu, tumekuja hapa kuangalia watoto hawa na nyinyi walimu mlioko hapa, kuwapa hongera kwa malezi mazuri ya watoto, lakini kuwaambia nyinyi walimu msikate tamaa. Wewe mwalimu ukikata tamaa, mtoto huyu anakata zaidi tamaa. Nyewe mnakumbuka kuna mtoto mmoja wazazi wake wote walikufa kwenye ajali ya maji. Alikuwa anatoka kufanya mitihani form 4, mnakumbuka? Yule mtoto amekuja kuonyeshwa kaburi la baba na mama akiwa anatoka kule na akapata division 1 karibu ya point 9. Manake inawezekana Mungu alikuwa na kusudio kumweleza, kumpa ujumbe kwamba wapo walimwengu wengine wanaweza kutoa sadaka na kukuraizi na baadaye anaweza kaja kushika maono ya taifa letu. Kwa watoto hawa mwe mnawaambia